Kikundi cha walinda amani wa kike kutoka kikosi cha 7 cha Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati chini ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Kamisheni ya MINUSCA, leo wameungana na wanawake wenzao kutoka mataifa mbalimbali duniani kuadhimisha siku yao. Maadhimisho hayo yaliyofanyika mjini Berberati yakihudhuriwa na wafanyakazi wa kike wa Umoja wa Mataifa kutoka mataifa mbalimbali duniani ikiwemo wenyeji Afrika ya Kati. Katika maadhimisho hayo yaliyohudhuriwa na mkuu wa kitengo cha mienendo na nidhamu wa kamisheni hiyo Bi Adama Ndao alisema,
La commémoration de la Journée internationale de la femme.
Maadhimisho haya yaliyotukutanisha hapa leo, siku ya wanawake duniani, kama nimechagua kuwepo hapa siku ya leo si bure, nimekuja hapa kushiriki pamoja nanyi Mheshimiwa Gavana. Mwaka 2023 tulianzisha miradi kwa ajili ya makazi ya wanawake katika maeneo mbalimbali, hasa Nola, Berberati, Bua na Bambali. Maadhimisho hayo yaliongozwa na kauli mbiu wekeza kwa wanawake. Naye mkuu wa kitengo cha jinsia cha kikosi hicho Meja Lilian Laiza alisema,
Naitwa Meja Lilian Laiza, tuko hapa Afrika ya Kati tukiwa ni walinzi wa amani, lakini pia tunasherehekea sikukuu ya wanawake duniani, kauli mbiu ikiwa ni kuwekeza kwa mtoto wa kike, lakini tuwekeze kwa watoto wote bila kubagua, kwa faida ya kizazi kijacho. Wanawake oye!
Siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka ilitambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 1977. Nikiripoti kutoka mjini Berberati ni Captain Emmanuel Ngonela, afisa habari Tanzbat 7.